Wamekwisha fanya miradi miwili ambayo imefanikiwa sana. Ya kwanza ikiwa ni wimbo wa Diamond ambao amemshirikisha Flavour Nana, na sasa hivi ni ngoma ya pili ambayo ni ya Flavour amemshirikisha Diamond ambayo inaitwa Time to Party. Kwa mafanikio hayo, na sasa hivi ikiwa tayari Time to Party imefikisha zaidi ya views milioni 3 katika mtandao wa YouTube, basi hawana budi kufanya kweli, yani Time to Party, na hakuna party nzuri zaidi ya ile ambayo inafanyika katika chombo kinachoelea baharini, ziwani ama mtoni. Watafanya party kwa ajili ya ni kama kuitambulisha rasmi ngoma hii, wakialika pia mastaa wengine New York City. Show hii itafanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 10 mwezi wa 8 huko New York, Marekani, ambapo Flavour na Diamond watakuwa pamoja na wasanii wengine wakubwa kabisa ambao ni pamoja na Wizkid, Sarkodie pamoja na Kranium. Watakuwa wana Yacht Party, ambayo yacht ni yale mameli makubwa ambayo lengo lake ni safari za kula bata tu, au sio? Sio kwa ajili ya kubeba abiria, ni kwa ajili ya kula bata, ndio maana inaitwa yacht. Na hii ni show ambayo imeandaliwa na kampuni ya One Africa Global, ambao ni watu ambao wamekuwa wakiandaa matamasha ya One Africa Music Festival. Wameandika katika akaunti yao ya Instagram wakisema, One Africa Global presents Time to Party Yacht Party with Flavour and Diamond Platnumz and special guest appearances by Kranium, Wizkid and Sarkodie. Few tickets available, na kuweka hiyo website ambayo unaweza ukajipatia tiketi. Na ikumbuke kwamba hii ni show ambayo itatangulia show kubwa zaidi ambayo imeandaliwa na hawa One Africa Global, show ya One Africa Music Festival upande wa New York, ambayo ni tarehe 11 mwezi wa 8, ambapo Diamond Platnumz, Wizkid, Vanessa Mdee na wasanii wengine kama Seishay watakuwepo kutumbuiza katika show hiyo kubwa kabisa ya One Africa Music Festival. Kwa hiyo wanatumia advantage kwamba watakuwepo wasanii hawa kwa ajili ya kutumbuiza, wakaamua kufanya kwa sababu ni ngoma ambayo imetoka katika kipindi hiki hiki. Waanze kwanza kwa kufanya hiyo Yacht Party, alafu tarehe 11 ndio ile show kubwa kabisa ambayo ni New York City Shutdown 2018, na wasanii karibu wote wakubwa wa Afrika watatumbuiza katika stage moja. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.